Sawa, asante kwa time yako mtazamaji wa Thinkers TV kwa mara nyingine tena. Nikukumbushe tu kwa uchache walau uweze kukumbuka, corona ama COVID-19 ni ugonjwa ambao ulianza mwaka 2019, mwaka jana, kule China Wuhan, na haikuwa imetangazwa kama janga la dunia, lakini ilipofika mwezi wa pili shirika la afya duniani WHO wakaitangaza kama janga la dunia kwa sababu nchi nyingi ziliathirika na ugonjwa huu wa corona. Sasa ni vipi kwenye vyombo vya usafiri tunaweza kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19? Kwa sababu kwa Tanzania hapa ugonjwa umepungua, lakini tahadhari inabidi tuweze kuchukua kwa sababu bado ugonjwa huu upo. Tunaye hapo Mwalimu Kimwagile kuweza kufahamu hayo yote kinaga ubaga. Naam, mwalimu, habari yako za toka kipindi cha nyuma tulivyoachana?
Salama salama. Asante, nashukuru tuko vizuri.
Sasa mtazamaji, unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini leo wamekaa kwenye basi, labda wasiwe sehemu nyingine. Ni kutokana na uhalisia wa kile ambacho leo hii tutakwenda kukiongelea hapa hapa kupitia Barabara Salama na wewe ambao unatazama Thinkers TV. Mwalimu, leo tutakwenda kutazama matumizi ya vyombo vya usafiri, lakini pia vile vile na kujilinda na ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa wa corona umekuja na vitu vingi, umekuja na athari nyingi kiasi ya kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinasambaza ni kugusagusa, kwa sababu unaona ibomba mpaka imekuwa nyeusi ni kuguswaguswa. Unaona jinsi gani basi vyombo hivi vya usafiri vinachangia pia kama tusipochukua tahadhari kwenda kwenye kugusagusa humu na kupata maambukizi. Hii kitaalamu haswa tunaianzia wapi kuweza kumwambia Mtanzania na kumpa pia maelekezo anapotumia vyombo vya usafiri, lakini pia vile vile kujilinda?
Nikianza moja kwa moja niseme wakati watu wanafikiria kudadavua hotspot za corona, maeneo hatarishi ya corona, kuna maeneo walishindwa kuyataja. Walitaja vyombo vya usafiri kiujumla, lakini unapokuja kwenye vyombo vya usafiri kuna watu ambao wao ndio wapiganaji namba moja katika vita hii dhidi ya corona katika vyombo vya usafiri. Dereva, kondakta na mhudumu mwingine wa gari kama yumo. Watu hawa ni watu muhimu sana katika mapambano haya kwa sababu wao ndio wanafahamu chombo chao kikoje. Tulipo hapa, mtazamaji ataona tupo katika basi, tumekaa siti za mbele kabisa, lakini kuna namna gani unaweza kaingia katika basi hili? Hapa ndio shida inapoanzia. Ndipo unapokuta tunaona haja sasa ya kuwashirikisha madereva na makondakta kama wapambanaji namba moja katika vita dhidi ya COVID-19 hapa hadi hapa ilipofikia. Sababu hili ni basi. Basi kama vyombo vingine vya usafiri, abiria lazima anapopakia atahitaji kujisaidia kwa kushika sehemu moja na nyingine. Nilivyoingia hapo uliniona, nilikamata mkono hapo hendo hiyo ya kupandia, lakini pia nikashika bomba hilo hapo mlangoni na ngaja nikashika hapa ambapo watazamaji wanapaona. Maeneo haya yote niliyoyashika, yawezekana kwamba mimi ama mwenzangu aliyetangulia labda mkono wake una maambukizi. Hapo atakuwa amesambaza ugonjwa huu. Kwa hiyo tulipozungumza usambazaji huko katika maeneo ya mikusanyiko, maeneo ya huduma za jamii, tukaacha sehemu ambapo ni hatari zaidi, ambapo watu wanaingia. Kwa mfano chombo kama hiki kinapakia abiria 45 ama 50. Watu 50 wanaingia, wote wanashika sehemu moja. Watu 50 wanaingia, wote wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo tukaona ni bora tuje katika vyombo hivi tuonyeshe kwa mifano hai kabisa, ili wanaotutazama wajue hatari wanaoipata wanapo vyombo vya usafiri na namna gani ya kujikinga. Mapambano dhidi ya COVID yataenda kwa mtindo huu ambao nitakwambia.
Sawa. Sasa tunapokuja kwenye hatari ambayo anaipata msafiri kwenye swala zima la kujikinga na COVID-19, japo imepungua lakini tunaambua ipo na tahadhari inabidi tuweze kuchukua. Tuanze hapo kwenye hatari ambayo anaipata msafiri, kwa sababu anapoingia lazima aguse machuma, atapanda mpaka hapo kufika kwenye siti.
Msafiri aanzie hapo mlangoni. Msafiri anaanzia pale kwa agent anapokata tiketi. Agent anampatia tiketi ya hard copy, karatasi ile ambayo agent amelishika, ameliandika, anamkabidhi mkononi. Baada ya kupokea karatasi lile, abiria atapokewa mizigo yake. Watamsaidia kule wale nani wapiga debe, watamleta mpaka kwenye basi. Akifika kwenye basi akabidhiwa mizigo yake, atamkabidhi conductor. Ameshare tayari mizigo yeye na wapiga debe, lakini pia ameshare tiketi yeye na agent.
Agent.
Tukitoka hapo, hatua nyingine atakuja kupanda basi. Wakati anapanda basi atashika mlangoni kama nilivyosema awali hapo, atashika ili chuma hapa, atashika chuma hii kujisupport, lakini wakati anaenda kwenye siti yake atakuwa akikamata viti upande wa kulia na kushoto, kwa sababu vyombo vya usafiri tunafahamu, watu wengi tuna hofu tunapokuwa kwenye mabasi, kwa hiyo tunakuwa tukijisupport kwa kushika viti. Hii ni hatari kubwa sana kwa msafiri huyu. Haishii hapo. Nimeegemea hapa. Akija atafungua hii armrest, ataweka mkono wake.
Ameishika na ameweka mkono. Hatujui nani alikaa hapa. Hatujui namna gani wenye wahudumu wa basi walifanya sanitization ya basi lao. Kwa hiyo bado hatari ni nyingi sana kwenye vyombo vya usafiri, hivyo kila mmoja awe makini na lazima atafute namna sahihi ya kujikinga.
Sasa kabla hatujakwenda labda huyo abiria anatakikana kufanya nini? Naamini wa kwanza ambao wanatakikana labda kuchukua hatua kutokana na kutoa elimu ni watu ambao waliwagusa mwanzo lakini hawakufanikiwa kupata hilo darasa: dereva, kondakta na mhudumu ambaye atahudumia hili basi. Sasa uwezekano wa kuwapatia hawa elimu mpaka sasa hivi upo ama ni vipi?
Uwezekano upo kupitia vyombo vya habari, radio, television kama hivi na hata semina za na mihadhara mbalimbali, madereva na makondakta wanapatiwa elimu ya namna gani ya kujikinga na COVID-19. Kwa hiyo wao wawe tayari tu kupokea elimu hizo.
Sawa, tumezungumza haya yote katika kuhakikisha tunataka kumlinda huyu abiria. Sasa moja kwa moja labda tufahamu namna gani ya kumlinda huyu abiria anapopanda kwenye basi asije akapata maambukizi yoyote ya COVID.
Njia za kumkinga abiria ni nyingi. Kwanza kabisa, katika vituo vikuu vya mabasi wameweka mapipa ya kunawia mikono na sabuni na maji tiririka. Lakini pia kama abiria kama mtu wa kawaida anatakiwa awe na sanitizer yake mwenyewe. Kwenye basi unatakiwa kuwe na sanitizer ili anapokuwa akishafanya kushikashika maeneo mbalimbali anatakiwa atakase mikono yake. Hilo ni moja, kutakasa mikono. La pili, kuna kuacha kujishikashika maeneo ya uso ambapo kuna macho, pua na mdomo. Hivi ndio vyanzo vikuu vya kuingiza virusi katika mfumo wa upumuaji. Lakini la tatu, kuacha kuweka social distance. Naomba niseme physical distance, yani kati ya mtu na mtu umbali wa kutosha, walau wa mita 1. Lakini kwa nature ya mabasi yetu, abiria wanapokaa katika kiti cha watu wawili ama watatu hawawezi kukaa kwa mita 1. Basi anawajibika kuvaa barakoa. Anavaa barakoa ili kuzuia kuchukua hewa yenye maambukizi kuingiza katika mapafu yake, na ama yeye kutoa hewa yenye maambukizi kutoa katika hewa ili kuwapa watu wengine. Hilo ni jingine. Lakini kuna ule usafi wa jumla. Umesanitize mikono yako, umekaa kwenye siti yako, umevaa barakoa. Je, hautashika shika sehemu nyingine? Hili ni basi, kuna kulala, kuna kusinzia, kuna kupokea vitu vingine. Tukiwa ndani ya mabasi pia kuna kununua vinywaji ama vitafunwa. Watu wanaingiza vitafunwa, wanaingiza vinywaji katika mabasi. Hapa ndio hatari inapoanzia. Hiki kinywaji kimenunuliwa katika duka, mwenye duka alikishika, muuzaji alishika akakipanga, anakuja ndani ya basi anamuuzia, anampa bwana mmoja, bwana X, chupa ya soda. Akishika akiona kwamba haina ubaridi unaotosha, anamrudisha, bwana nipe nyingine. Kwa hiyo chupa moja imeshikwa na watu watatu wanne. Hii ni hatari kubwa sana katika vyombo vya usafiri. Naam.
Sawa, hizo ni hatua ambazo kila abiria anapaswa kuweza kuzifahamu ili aweze kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19, kwa sababu wasafiri ni wengi kweli kweli, na tumekuwa tukitumia mabasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pikipiki, baiskeli, bajaji, hivi vyote ni sehemu ambazo ukiingia lazima utagusa sehemu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Labda tuje kwenye, kuna watu ambao labda matumizi sahihi ya hivi vitu kidogo inakuwa ni changamoto. Kuna baadhi ya abiria ambao pia hawafahamu matumizi sahihi ya hivi vitu. Labda walau tupatie kwa uchache sanitizer, tukija kwenye barakoa, lakini pia vile vile kuna uwezekano wa basi watu wanawe mikono ndo wapake sanitizer pia uwe.
Kwenye kunawa mikono huwa tunashindwa kitu kimoja kidogo sana. Kuna mtu anakuwa na haraka ambayo haina faida. Anafika kwenye kunawa mikono, ana bip, anagusa maji chap, kamaliza. Lakini unatakiwa unawe kwa sekunde 20. Ndivyo tulivyoelekezwa na wataalamu wa afya, maredioni, kwenye televisheni na hata mabango yameandikwa hivyo, sekunde 20. Bwana Ali anasema binadamu bwana anawezaje kukadiria sekunde 20 bila kuwa na saa? Ukifika pale kwenye maji, ukifuata taratibu, sekunde 20 zitapita. Unanawa mikono yako kwanza, kisha unachukua sabuni, unapaka mikono yako, unasugua vidole baina ya vidole, unasugua katikati ya viganja huku na huku, unasugua juu ya mkono, nyuma ya kiwiko ya kiganja na mkono mwingine.
Kiganja.
Ukitoka hapo una interchange vidole namna hii, una cross, unasugua ndani. Ukitoka hapo unasugua hiki kiungio hapa. Nadhani sekunde 20 hazitoshi. Kwa hiyo tunaombea sekunde 20, ukisema unawe sawa sawa zaidi ya sekunde 20.
Ni kweli zaidi ya
Kwa hiyo watu wote wakinawa sawa sawa, maana yake ni kwamba tutapata Basi lenye abiria wote wenye mikono safi. Kwa hiyo tutakuwa basi watu wasafiri wakiwa salama zaidi. Naam. Lakini kuna uvaaji wa barakoa. Watu wengi wamekuwa wakilitumia barakoa tofauti. Kwanza wanaitumia kwa muda mrefu zaidi kuliko muda unaotakiwa. Barakoa inatakiwa isivaliwe zaidi ya masaa 4, ibadilishwe. Mbali na hapo, namna ya kuvaa ndio mtihani mwingine unapotokea. Kuna watu wanavaa barakoa kwa kuishikashika kitofauti. Barakoa inawekwa kwenye sikio la upande mmoja, unaweka sikio la upande wa pili. Hapo inakuwa umevaa. Hairuhusiwi kushika hapa kwa sababu yawezekana mikono yako na maambukizi. Ukaleta mkono hapa ukawa umejiambukiza, umejiletea hatari zaidi katika barakoa yako. Na kwenye uvuaji watu wengi wanakosea namna ya kuvua. Hairuhusiwi kushika barakoa eneo hili la uso. Barakoa unavua kushika upande mmoja kama ulivyovaa. Ukitoa upande huu ukaja unamalizia na upande huu bila kuishika hapa ambako pua yako ilikuwepo ama huku ambao ilikuwa ni mbele ya pua yako. Hairuhusiwi kabisa kushikwa hapa. Lakini unakuta ndani ya chombo mtu anaishikashika barakoa kama vile ni andazi anataka kulitafuna. Hii inakuwa ni hatari zaidi.
Inakuwa ni changamoto.
Naam.
Sawa. Na kwenye upakaji wa sanitizer mara baada ya kunawa pale, sanitizer unapaka tu kawaida kama mafuta kwa kwenye.
Yani kitakasa mkono kinatumika kama ulivyotumia sabuni. Unapaka pande zote za mikono yako kama vile ulivyopaka sabuni wakati unanawa. Hilo naomba lizingatiwe.
Sawa, Barabara Salama ya leo ilikuwa inaeleza hatari ya msafiri ambaye atatumia vyombo vya usafiri pasi na kufuata maelekezo ambayo kuna haja ya kuweza kuyafuata ili kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Narudia tena, takwimu ya Mheshimiwa Waziri wa Afya alisema kwamba Tanzania tumepungua kwa kiasi kikubwa sana wagonjwa wa corona, lakini corona yenyewe bado ipo. Lakini tahadhari pia inabidi tuweze kuchukua ili kuhakikisha mambo mengine yaweze kuendelea. Labda mwalimu, cha mwisho cha msisitizo na kumalizia hasa kwenye hiki ambacho tumeweza kukiongea hii leo.
Nachoomba kuwaambia wasikilizaji wetu ni kwamba corona bado ipo kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri akituambia, lakini cha msingi ili kuhakikisha corona inaondoka, kila mmoja atimize wajibu wake. Kila mmoja afuate ushauri wa wataalamu wa afya. Kila mmoja haone maji ya kunawa, maji tiririka na sabuni ni kama rafiki, kwa sababu hao ndio wakombozi pekee wanaoweza kumuondoa mdudu huyu wa corona anasababisha COVID-19.
Asante sana kwa muda wako kutazama Barabara Salama ya leo, na nikusihi tu uendelee kusalia nasi kwa sababu yako mengi mazuri kweli kweli ambayo naamini unapaswa kuweza kuyafahamu pale ambapo unatumia vyombo vya usafiri, unatumia barabara, ili mradi tu tuweze kukaa kwenye usalama kwa 100%. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nilikuwa na mwalimu wa Kimwagile kutoka RSA, lakini nyuma ya kamera amesimama Peter 255, na leo tulikuwa kwenye uhalisia kuweza kuelezea haya yote. Mpaka kipindi kingine kijacho, nini ambacho tutakieleza? Salia nasi Thinkers TV.